Mke wangu. Malaika akamwambia, hivyo alivyokuambia huyo mwanamke ndio hivyo hivyo nimemwambia. Kwani hujasikia? Sijasikia, niambie sasa. Mimi si ndo nimekuja hapa, nimemwambia Mungu anionyeshe na wewe umekuja. Niambie. Unajua kwa namna ya kibinadamu nafikiri kulikuwa kuna wewe mke wa mtu unasema naye na kumtabiria unabii. Hivi watumishi wanaharibu watu. Sikiliza nikwambie, mtu anakuja kwenye nyumba. Yaani baba, na ngoja niseme baba yuko kwa mchungaji mwingine na mama yuko kwa mchungaji mwingine. Alafu yule mchungaji mwingine anakuja anasema nina Mkristo wangu hapa. Una Mkristo na ni mke wa mtu. Yaani hivi mtu ambaye anaenda huko anakoenda, alafu anasema mchungaji wangu anakuja, alafu mume yuko hapo. Nani? Mchungaji wangu anakuja na mimi. Yaani kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, huyo si bwana wako, mchungaji wangu anakuja, si ndio? Sasa haitakiwi uweze kusema yaani kuna lugha zingine ambazo zinaharibu umoja wapendwa, kwamba kama mimi nimekaa pamoja kwa umoja na mke wangu, wewe mchungaji usitoke huko kuja ukasema kuna msharika wako hapo. Huyu sio msharika wako, umemfia wewe. Nisikilizeni nyinyi wachungaji ambaye mmeingia kwenye manyumba ya watu na kuwachukua wanawake wengine mateka na kuwachukua na mizigo yao. Mungu hapendi, msiwadhulumu. Mnapowafanya hivyo mnagawanyisha, na Yesu ametuambia umoja. Kwa nini mnaingia mnaleta mafarakano katika familia za watu? Watu wametulia, mnaleta mafarakano na magombano na matengano, mnawatenga na kuanza kuwatishia watu kwamba wanalogwa. Mnaharibu umoja wa Kikristo. Na Biblia inasema kwenye Zaburi ya 133, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Sasa wewe ni kirusi gani ulioingia? Kirusi kinaingia kinasambaratisha umoja. Katika kanisa anaweza kaingia tu mtu akaharibu, kwenye kwaya anaweza kaingia mtu akaharibu. Mnakaa vizuri, mnaimba vizuri, lakini ghafla ameingia mwimbaji mmoja, mkampokea, mkaanza kumsifia, akapanda kiburi, kichwa kikavimba, akaanza kukaa vile alivyokaa, akajiweka juu, akasema hamwezi kuimba bila mimi, na nyie kweli mkamsujudu. Huyo ni kirusi, ametenganisha umoja. Hata kama hamjui kuimba, noeni sauti yenu, mtaimba tu. Kwa sababu gani? Mungu amewapa sauti nyinyi, msimtegemee mtu. Na ndio maana tunatembea kwa akili zetu, tunatembea kwa nani? Kwa nguvu za Mungu.